Amekuja Mzize, ametambulishwa, ameendelea kuonesha ubora. Mzize amekuwa na improve kila uchwao, kila uchao Mzize anakuja na vitu vya tofauti, namna anavyofanya dribbling, namna anavyojiposition, namna ambavyo anaweza kucheza na beki one against one. Sasa hivi Mzize ni mtu hatari sana ile one against one, kitu ambacho alikuwa hana. Kwa hiyo amekitengeneza yeye mwenyewe na ametengenezwa kwamba nikiwa one against one, nikiwa nacheza na mabeki, mimi sitabiriki. Na Mzize sasa hivi ni kazi kuweza kumtabiri kwa sababu miguu yote ameitengeneza kuwa na ustadi mkubwa, ameitengeneza miguu yake kutokutabirika, kwa maana anaweza akadribble kwa mguu wa kushoto, anaweza akadribble kwa mguu wa kulia, kitu ambacho ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza eneo la mbele kinakusaidia kukupa ustadi mkubwa. Lakini Jean Othos Baleke kama angekuwepo katika huo mchezo akianza, no problem. Baleke ni one of the best best. Tunakumbuka akiwa Simba amefanya mabalaa makubwa sana. Yupo Yanga kwa baadhi ya michezo ya pre-season tumeona akifanya vizuri sana. Unakuja kwa mtu kama Prince Mpumelelo Dube, ameingia ametoa assist, mechi ya kwanza alifunga. Kwa hiyo ni Gamondi ambaye anaweza akaamua nianze na nani kati ya mastrika wangu wale wanne ambao wapo na wote wakafanya vizuri. Kama nilivyosema, uwekezaji huwa haudanganyi, na sifa ya timu kubwa yoyote ile, Grace, sifa ya timu kubwa ni kuwa na machaguo zaidi ya mchezaji mmoja ambao wanaendana viwango, yani hawapishani. Yani kama ni 80% mwingine atakuwa na 75. Yani kwamba asiwepo, kwamba Dube asipokuwepo mashabiki muwe mna haha kwamba Dube hayupo tutafanyaje? Asipokuwepo Baleke labda mna haha, asipokuwepo tutafanyaje? Kwa hiyo Yanga wametengeneza timu yao ya kwamba asipokuwepo Prince Dube, shabiki wa Yanga usiwe na presha, kwa maana yupo Clement Mzize. Asipokuwepo Mzize, Baleke akianza usiwe na presha. Hivyo hivyo asipokuwepo Khalid Aucho, unajua kabisa yupo homeboy Nungu Nungu Jonas Mkude. Asipokuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unajua Duke Abuya yupo, atafanya kazi ile ile.
TV3. TV3. Game on.